Pigia makofi ya baraka anaposimama tu. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Wapi shangwe, wapi shangwe, wapi shangwe? Wapi shangwe, wapi shangwe, wapi shangwe?
Asante. Na mtu aseme amen. Utaniongeza bass kidogo ukiinua na Mungu atakubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi salimia aliye karibu naye, mwambie furahi katika jina la Yesu Kristo.
Furahi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Tu ya masaa ningeomba tukaketi. Tuko nyuma ya masaa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikitumaini kila mmoja ako na furaha ndani ya nyumba ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Na mahali hapa tumeletwa juu ya kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaletwa juu ya kuhuzunika azama ama mawazo. Haleluya.
Amen.
Ama kukosa kitu ya kufanya. Tumeletwa mahali hapa ili tukaweze kufurahia. Simpe Bwana Yesu makofi ya baraka. Basi kwa majina ni kama vile ambavyo umesikia, ni pastor ama bishop ama apostle. Haleluya.
Amen.
Patrick Chomba, Yesu ni Bwana ameniokoa.
Amen.
Na juu mara mingi huwa nasahau ama ninaweza kusahau. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kabla sijaingia katika anga, ningependa nikamwalike mke wangu mahali popote aliko akakuje. Haleluya.
Amen.
Najua ako na junior wanamsumbua ndio angeketi hapa mbele. Kwa hivyo mahali pale mke wangu aliko akaweze kuingia katika nyumba la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atambariki ambaye ni First Lady. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa pale uliko the First Lady, ukaweze kukaribia katika kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Na nilikuwa nimesema akae hapa mbele akisaidiwa na wale wadada wengine. Kama ako hapo nje unaweza kumuita. Naona ndio huyo anashughulikia watoto, ako na tujunia tudogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni siku njema Mungu ameifanya ili tukaweze kuifurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nadhani zote tunaelewa Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Ama kuna moja aelewi Kiswahili, ni mtafutie mtafsiri ambaye ni Reverend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuje watafsirie kidogo. Haleluya. Na umefanya kazi nzuri. Simpigie makofi ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi si utatafsiri Na ya nyumbani.
Nitajaribu. Ya nyumbani.
Salimia mtu na lugha ya nyumbani, umwambie Mungu anakupenda sana.
Ngai nukwendete muno. Kethia mundu mwenda.
Mwire Ngai nĩakwendete mũno.
Kethia mundu mwe Ngai numwendete muno.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu sana mke wangu, ukasalimia kanisa.
Amen.
Simpigie makofi ya baraka jamani.
Amen. Makofi ya baraka anapo.
Haleluya.
Amen.
Nadhani hawa ndio wanamsumbua hapo, lakini karibu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Angela Patrick, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahi siku ya leo kufika mahali hapa. Nafikiria ni siku yangu ya kwanza kufika huku Sultani. Sijawahi kanyanga huku, lakini kwa neema ya Mungu nimeweza kufika huku na familia yangu yote. Changu ni kuwatakia Pastor Catherine na Pastor Joseph siku njema. Mnapoenda kuweka zile pete mkasitunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kusema, neema ya Bwana ikaweze kuwatosha. Amen.
Amen. Sema appreciate kwa makofi ya baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Tumakunia mkofi mukonie makofi.
Sema amen.
Amen.
Uliza mwenzako wako uliwacha wapi?
Watu mutie ba.
Sema amen.
Amen.
Si hapa tuko couples.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwambie usimwache tena,
Ndukamutie ingi.
na kama una ukitoka hapa, Bwana akubariki na wako.
Nakamba nake. Uma pa. Ngai nakwathime na waku.
Bwana akubariki na babu yako.
Ngai nakwathime na waku.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako na useme Bwana Yesu asifiwe tena.
Wewe na kika chama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno mtumishi amesema Mungu akaona vyema mwanaume asikae peke yake. Haleluya. Akaweze kumtafutia msaidizi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi akamuumbia mwanamke ili akaweze kumsaidia. Sema amen. Wawili ni bora kuliko mmoja.
Amen.
Uza mwenzako mwambie wawili ni wazuri kuliko mmoja.
Ingilya mundu na mwe aende aso.
Tingiza mtu.
Ingilya mundu.
Sema amen.
Amen.
Sitaki kukula masaa mengi.
Ndienda kuona saa maingi.
Nataka tukaweze kwenda kwa neno la Bwana.
Enda kuvinda toni ya Ngai.
Alafu nikamkaribisha mtumishi wa Bwana yule ambaye atakayesimama kwa ajili ya kuwashikanisha.
Nikana nikamuthoche muthũkũmi wa Ngai. Ula kwamba mamanya nundu wa makwatana.
Basi mtumishi wa Bwana umebarikiwa.
Ende muthũkũmi wa Ngai mwathime.
Na siku ya leo nimeona mkono wa Bwana uko juu yako.
Na mundu nona koko kwa Ngai kwa waku.
Kama Mungu anaweza kukusaidia ukakusanya watu kama hawa pamoja na dada yetu, basi Mungu amekubariki.
Indi ethia Ngai nũtonya kũũtethya. Ũkakolanya andũ ona indi Ngai nũkũathimĩte.
Na mtu aseme ile, tumpigie Bwana harusi makofi ya baraka.
Amen.
Na ya bi harusi ni makofi ya aina gani? Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako usinyamaze.
Ndũkavindye.
Leo ni kufurahia.
Ũmũnthĩ nĩ kũtana.
Na utaona hii nafasi haraka.
Nũkona mwanya ũyũ.
Wakati utafurahia mwenzako akiendelea, wakati utafurahia mwenzako akifaulu, hata wewe unakuwa na hali ya kuvuta ile mafanikio, ile kufaulu.
Ĩla ũtana mũnana maendeea. Ĩla ũtana mũnana maendeea. Ona kuwĩw'a ende na watu. Ende na kuathimwa.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Inua mkono wako na useme Bwana Yesu nibariki leo.
Ũkĩla kwoko kwako na Yesu Yesu ndethie.
Haleluya.
Amen.
Twende kwa neno la Bwana.
Twĩ ndetoni ya Ngai.
Nitatumia kwa dakika 30.
Nĩtũmĩo ndatĩka 30.
Maanake masaa inatupa kisogo.
Nũndũ masaa nĩmatũlisye mũongo.
Neno la Bwana linalotoka katika kwenye kitabu ya Yohana Mtakatifu
Ndeto ya Ngai yumĩte katika Yohana Mtakatifu.
basi chapter 2 kuanzia verse 1 mpaka tutaelekea mahali pale verse 11, na Mungu atatubariki.
Chapter number 2. Kuanzia namba 1 mpaka 11. Na Ngai nĩkũtũtethya.
Karibu na Mungu akubariki.
Amen.
Yohana Mtakatifu chapter 2 verse 1 to 11. Na karibu na Mungu akubariki. Amen. Kule kwetu tunazoeanga
Amen.
kusimama tukisoma neno. Haleluya.
Ungama
Lakini wacha tusomewe tu. Wale ule uko na uwezo wa kusimama unaweza kusimama.
ungama na maomako tusoma ndeto ya Ngai.
Unaweza kusimama utazeeka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale hawana watoto sema amen.
Amen.
Usomewe neno la Bwana na Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Yes. No. Yes.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Yes.
Hata divai ilipowaishia, mama Yesu akamwambia, hawana divai.
No. No.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe?
Yes. Yes.
Saa yangu haijawadia.
No.
Naye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Yes. No.
Basi kulikuweko huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kunawa, kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tatu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu akawaambia, jazeni mabalasi maji.
No. No.
Nao wakayajaza mpaka juu.
Yes.
Akawaambia, sasa tekeni mkapeleke mkuu wa sherehe.
Yes.
Wakapeleka, naye mkuu wa sherehe alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji.
No. Yes.
Yule mkuu wa sherehe alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, Na watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta divai dhaifu.
No. Yeah. No. Yes.
Wewe umeliweka divai iliyo njema hata sasa.
Ndio.
Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Yes.
Amen. Inua mkono wako wa kulia na useme asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Baba, na ni katika jina lako litakatifu ninakupa sifa na tena kukutukuza wewe Mungu Muumba wa mbingu na tena dunia. Tunapoenda kulisikiliza neno lako ambalo ni la baraka, tunaposherehekea kwa ajili ya harusi na upendo kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Joseph, wakiwemo na Pastor Catherine, naomba hili neno likapate kufanya mtu wako mahali hapa akaweze kuamini jina lako, na akitoka mahali hapa na ukamtendea haki, na ni katika jina la Yesu Kristo. Naomba uwepo wa Roho Mtakatifu kuonekane mahali hapa, wacha nisionekane bali ukaweze kuonekana, wengi wakabarikiwe na kuona mkono wako. Ninakamata kila nguvu zote za giza, mamlaka na utawala wote wa shetani katika anga na tena nchi kavu, na kuutiiza chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo. And we declare the power of the victory in this wedding, my Father. And we declare the power of the prosperity katika kwenye hii harusi, my Father, na ni katika jina la Yesu Kristo sote tunaomba na kuamini na tuseme amen. Bwana Yesu makofi ya baraka. Halafu ukaketi mahali pale ambapo ulikuwa umekaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu atatoka mahali hapa akiwa ameamini.
Kwĩ mũndũ kuma va ethĩtwe aminĩte.
Kuna watu hawakuwa wanaamini
Kwĩ andũ matanaaminia
ya kwamba Pastor Joseph na Pastor Catherine wanaweza kuishi na wakaweza kufanya harusi.
kana kwĩthia Pastor Joseph kana Catherine kana no mekale na maika harusi.
Kuna mtu atatoka mahali hapa siku ya leo akiwa ameamini.
Kwĩ mũndũ kuma vano ũmũnthĩ aminĩte.
Mtu aseme amen.
Amen.
Neno linatuambia ya kwamba kwa siku ya tatu ama baada ya siku tatu na kukakuwa na harusi katika kwenye Kana ya Galili, naye Yesu Kristo akatembea na wale wanafunzi wake kwenda pale Kana ya Galili.
Ndeto yasyo muthenya wa katatũ na muthenya wa katatũ na kwethwa na mũtwaano katika Yesu atembea na ala
Na mtu aseme amen.
Amen.
Wakati alipokuwa naenda Kana ya Galili, hakuwa anaenda kufanya chochote.
Na watembete andũ atembete
Kile alikuwa anaenda kufanya ni kuhubiri injili ya Bwana.
ila
Na mtu aseme amen.
Amen.
Kile alikuwa anaenda kufanya ni kueneza injili ya Bwana.
Ila wendeteka nĩkũtavanya ndeto ya Ngai, lakini okano ethĩwa na harusi ũndũ ũmũthĩ kwĩna harusi katika mji wa Sultani.
Lakini Kana ya Galili akawa na harusi kama vile ambavyo siku ya leo kuko na harusi katika mji wa Sultani. Mtu aseme amen.
Amen.
Inua mkono wako na useme Bwana Yesu nakupenda.
Ukila kwako kwako na Yesu, Yesu nĩngwendete.
Haleluya.
Amen.
Wakati alifika pale Kana ya Galili, neno linatuambia ya kwamba katika ile harusi mama Yesu Kristo alikuwa amealikwa katika hiyo harusi.
Ila Galilii yasya katika Yesu Kristo walikite Amen.
Na mtu aseme amen. Inua mkono wako na useme Bwana Yesu naweza.
Ukila kwako kwako Yesu, Yesu nũtonya.
Ninakuombea ukitoka mahali hapa siku ya leo ukapatane na watu ambao watakualika mambo mazuri.
Nĩkũvoya ũkiuma vandũnĩ ũkakomana na andũ makakwalika maũndũ maseo.
Haleluya. Kuna watu watanisikia, ninakuombea tukimaliza ibada ya leo, harusi ya leo, Bwana akakubariki na marafiki mazuri, Bwana akakubariki na watu wa baraka, wale ambao watakualika kwa mambo mazuri.
Andũ matanakwĩwa nĩkũvoya ũkiuma vandũnĩ vaa harusi ũmũnthĩ Yesu akakwathime na anyanya aseo. Yesu akakwathime na andũ ma baraka makakwalika maũndũ maseo.
Bwana Yesu makofi ya baraka. Bwana akakutatanishe na wale ambao wanaweza kukualika katika kwenye mambo mabaya.
Yesu ala mathũku matonya kũkwalika maũndũnĩ mathũku.
Manake tuko na marafiki wengine wanatualika.
Moto wakikuja kukutembelea, wanataka ukawapeleke kufanya uchawi. Bwana akawaondoe, akakubariki na marafiki wale watakuraukia wakukaribisha katika nyumba la Bwana. Sema amen. Bwana Yesu makofi ya baraka. Basi mimi niko na bahati, nimepata rafiki, nimepata rafiki yule amenialika kusherehekea ushindi wa Bwana. Kusalimia mtu haifai, mwambie pokea marafiki wale ambao watakualika kusherehekea ushindi wa Bwana. Weka shangwe na vigelegele. Sema amen. Yeye mama wa Yesu Kristo akawa na marafiki wanafanya harusi, akaalikwa kwa harusi. Sema amen. Naye akaalika mwanawe ambaye alikuwa ni Yesu Kristo ahudhurie katika ile harusi. Mtu aseme amen. Tunaomba kuanzia leo katika ndoa zetu, katika boma zetu, katika familia zetu, tukaweze kupokea marafiki wazuri, tukaweze kupokea watu wazuri watatubariki kwa mambo ya maana, kwa mambo ya maana. Amen. Uliza mwenzako leo umepata rafiki.
Umepata rafiki.
Sema amen.
Amen.
Muulize leo umepata rafiki.
Umekwatite munyanya.
Haleluya.
Amen.
Mimi niko naye.
Yesu nakwambia.
Haleluya.
Amen.
Ambaye amenialika kushiriki ushindi wa Bwana.
Aha.
Basi wakaenda na mamaye.
Aina mwana.
Walipoenda na mamaye, neno linatuambia ya kwamba wakati walifika pale
Lamendie na nyake. Etwelewa. Abikie
na wakiwa wametulia, kuna divai ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa ya kutumia kwa wale watu wamehudhuria katika ile harusi. Haleluya! Ile divai ilikuwa imetengenezwa na wanadamu wakati walikuwa pale, ile divai ikamalizika. Kumbe wakati ambapo unapata marafiki wa baraka, wakati wanapungukiwa unawaongezea, wakati unapungukiwa wanakuongezea. Bwana Yesu makofi ya baraka.
Yesu asikie watoto.
Sema amen. Ninakuombea ya kwamba upate watu wa baraka, wale ambapo utakuwa chini watakuinua, wale ambapo utakuwa umenyang'anywa watakurejeshea, wale ambao utakuwa umefinywa ama umefinywa watakuinua. Sema amen. Mpa Bwana Yesu makofi ya baraka.
Hallelujah.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Wazazi wako waweza badilika, Yesu hawezi badilika. Sema amen. Wale ambao wamejawa na nguvu za Yesu, ya kwamba hawawezi badilika. Wakati umelemewa, watakuinua. Wakati ile divai ilimalizika, Bwana Yesu asifiwe. Mamake akajua niko na kijana, na yule kijana ndiye nimeishi naye, ndiye nimekaa naye, nimeona mambo anafanya, ni mambo sio ya kawaida, kuna miujiza anatenda. Sema amen. Mamake akapata ufunuo ya kwamba hii divai kuna mtu anaweza irejesha.
Zako mwambie Bwana akupe ufunuo. Mambo magumu yakuwe rahisi kwako. Sema amen. Yesu akupe ufunuo kwa magonjwa makali. Bwana akupe ufunuo ukapokea uponaji. Neno linakwambia ya kwamba Yesu alikuwa na Yesu, mama Yesu alikuwa na ufunuo ya kwamba hii divai imeisha. Vile nimeona kijana yangu akifanya, hata hapa anaweza fanya. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Pata umwambia mwenzako pata ufunuo.
Pata ufunuo.
Watu wa ufunuo hawawezi kufungwa. Watu wa ufunuo hawawezi kunyang'anywa. Watu wa ufunuo hawawezi kugandamizwa. Watu wa ufunuo ni watu wa kuendelea. Sema amen. Na mimi ni mmoja. Lugha na lugha ya kwako na mimi ni mmoja. Sema na lugha ya kwako na mimi ni mmoja.
Nakwa ni umwe.
Sema amen. Amen. Wananipe umwe wa kupata ufunuo.
Nakwa ni umwe. Nakakwata uvuanyo.
Haleluya. Sema amen. Hata mimi ni mmoja wa kwamba kwa boma yako, kwa boma zetu hakukukua na mtu alifanya harusi, lakini niko na ufunuo, nitafanya harusi, niko na ufunuo, nitaendesha gari, niko na ufunuo, nitaenda ng'ambo. Somebody shout amen. Somebody very soon. Somebody very soon. Ya kwamba yale mambo yanakutesa leo, kesho Bwana anaweza kuiondoa na upate kufaulu. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen. Salimia mtu mwambie janogurio.
Kethya mundu na umwe.
Sema amen.
Amen.
Pata ufunuo.
Osa uvuanyo.
Na Kimasai. Na Kimasai
Osa uvuanyo.
inasemekanaje? Sema amen.
Amen.
Kuwa na ufunuo na Kimasai. Erusuba, si wako hapa karibu.
Endo sia ero uvuanyo.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako na useme Bwana Yesu nikumbuke.
Yesu lilikana mundu.
Haleluya. Amen. Basi mama akapata ufunuo. Huyu kijana yangu kuna kitu anaweza tenda na watu wapate divai ingine. Mtu aseme amen. Akaenda kwa Yesu akamwambia ya kwamba divai imeisha, na Yesu anamwambia mama, tuko na nini na wewe? Wakati wako hujafika. Sema amen. Nami nakuombea, oh my Father, wale ambao wanafanya ama wanasema wakati wako utafika wakubarikiwa, wakati wako ni sasa, wakati wako ni leo. Bwana Yesu makofi. Sema amen. Wakati wako wa kubarikiwa, wacha kusema ya kwamba utajenga nyumba wakati ambapo unaenda ukiwa umekukuma, jenga ukiwa kijana, kwa kuwa wakati wako ni sasa. Sema amen. Na kama sio sasa, ni sasa hivi.
Oyu.
Amen.
Amen.
Amwambie kama sio sasa ni sasa hivi.
Ethĩwa ti oyu nĩ oyu oyu.
Sema amen.
Amen.
Yesu anajua ama mama Yesu anajua.
Inya Yesu nĩ wĩsĩ.
Mama Yesu anajua
Nĩ wĩsĩ.
wakati ni sasa, huyu mtoto anaweza kufanya muujiza.
Ĩvinda nĩ ũũ. Mwana ũtonya kwĩka miujiza. Amen.
Lakini Yesu anamwambia bado wakati wangu.
Ĩndĩ Yesu amea atĩ ĩvinda bado.
Haleluya. Amen. Mama hakushtuka.
Inya wake ndatelema.
Mimi ninakwambia wakati wako ni sasa, wakati wako ni leo.
Yaku no mundu.
Toka mahali hapa na baraka. Sema amen. Wale vijana wataoa, toka mahali hapa na babu yako. Wale wasichana wataoa, toka mahali hapa
Ta mundu uchanganyikite.
Sema amen.
Amen.
Usikae tena kama mtu ambaye
Ndukekale ingi ta mundu utena itina kana mbee.
hana mbele wala nyuma. Haleluya. Usikae kama gari haina nini?
Ndukekale ta ngali itena number plate.
Haleluya. Bwana Yesu makofi ya Bwana.
Yes.
Usikae kama mtu ambaye hana breki.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuwa na number plate.
Unajua ukikosa namba plate, askari wanaweza kushika.
Yeah. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Wakati unakaa siku, mapepo yanakukamata.
Mm. Hatari.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Haleluya.
Amen.
Wakati unakaa siku, maroho yanakukamata.
Uh-huh. Yes.
Shetani ashindwe. Sema sio mimi. Sio mimi. Na wewe uko single.
Nakuwe single.
Ninakuombea the spirit of evil things isikutirie. Sema amen. Manake kuna wengine wako hapa na wako single, lakini sio kupenda kwao.
Nikwithia ve amwe meva. Lakini single na tiko.
Naomba pia maroho tafutaka single yakapigwe na radi.
Na
Sema yapigwe na radi.
Kitundumo.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako na useme Bwana Yesu, nibariki leo.
Ukila kwa kuna yasa Ibariki leo. Baadhi mo mundu.
Anasema wakati wangu sio sasa,
Ivinda yakwa ti oyu.
lakini anamwambia wakati ndio huu.
Indi emwe ivinda niyo ii.
Sema amen.
Amen.
Unajua wazazi wanajua mwana kuliko.
Asyai nimethiawa mesi mwana kukila kila mundu.
Haleluya.
Amen.
Manake amemlea, amemnyonyesha, alimbeba kwa miezi 9.
Nundu numweete, numwongetie, na amukua myei 9.
Huyo anajua huyo mtoto.
Usu niwisi mwana usu nesa.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio wewe ukiwa mzazi.
Na nicho wi musyai.
Haleluya.
Amen.
Ataka kuita watoto wako ng'ombe.
Eka kwita syana syaku ng'ombe.
Ataka kuwaita setani.
Eka kwĩsyĩta Satani.
Setani ashinde.
Satani ashinde.
Ataka hata kuambia mnakaa kama babako.
Eka kumwĩw'a mwĩlĩ au.
Hata kuambia mnakaa kama mama yenu.
Eka kumwĩa mwĩlĩ inya yenyu.
Ama nyinyi ni wajinga kama mtu fulani.
Ona ai mwindia. Kata mundu ngandanganya.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kitu unawachilia
Kindu kyu ulecha
kinaweza kumea kwa huyo mtoto.
no kimee nthini wa mwana usu.
Akuwe mjinga, ushindwe na yeye.
Ethiwe mutumanu. Usindwe.
Akuwe ng'ombe, ambie kukukimakima.
Ethiwe ng'ombe. Ambie kukimakima.
Shetani ashindwe. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Kama ulimwita ng'ombe, nenda uondoe.
Kwa jina la Yesu.
Asikukime.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine sio uchawi.
Eh.
Ama watoto wajarogwa. Alimuita ng'ombe, alimuita ndogo. Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Alimuita mjinga. Huyo mtoto atakuwa mjinga.
Eh.
Atokaki kwake, afikiri kujenga, afikiri kuoa. Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Enda uondoe hiyo maneno yote.
Hiyo
Useme ya kwamba wewe ni mtoto wangu.
Wewe mwana nũkũathimwa, nũkũkĩlw'a, ona akosa, ila ũmũkũna nũkũathimwa, nũkũkĩlw'a, ona akũna na mwiko nũkũkĩlw'a.
Utabarikiwa, utainuliwa. Hata akikosa, unapomtuma mwambie utabarikiwa, mwambie utainuliwa. Hata ukimpiga na mwiko, mwambie nakemea hiyo pepo ya dhambi, wewe utabarikiwa. Sema amen. Wale tuko pamoja, mpe Bwana Yesu makofi mara.
Ala twĩ Yesu mbe.
Mama Yesu anajua huyo anaweza fanya muujiza.
Inya Yesu ni Yesu no yake chama.
Ameachilia muujiza pia.
Nũleketie muujiza tayari.
Haleluya.
Amen.
Na akarudi kwa wale wasemaji ama wale wakuu, wale wa kutengeneza hiyo pombe ama hiyo divai.
Nasioka kwa ala maungamĩte. Ala maseũvasya divai. Oisu divai.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia chochote atakaowaambia,
Amea kyonthe kĩla ũkũmũtavya.
chochote atakapowaambia fanyeni.
Kyonthe kĩla ũkũmũtavya.